Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Sisi tunaenda Kanaani, naenda Kanaani. Sisi tunaenda Kanaani, naenda Kanaani. Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Haleluya. Nani?
Tumsifu Yesu.
Amina.
Tumsifu Yesu tena.
Amina.
Naweza kuketi. Victor. Tuombee.
Asante Yesu.
Leo tunasoma kitabu cha heshima. Topic ni heshima. Nani anayejua hiyo kifungu?
Heshima.
Ha? Mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa babaye.
Najua mimi.
Sasa hapa inasema bali mwenye hekima humfurahisha babaye. Kwa nini humfurahisha babaye? Kwa sababu
Kwa sababu anamtendea mema,
mwingine akitumwa
kwa sababu akitumwa anaenda.
na bali na mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Huyo huwa yafanya matendo mabaya, akitumwa haendi, yakataa, yuanza kumjibu vibaya, hasa yachokoza watu. Huyo ndo mwana mpumbavu. Sasa nataka mjue kwamba muwe na heshima na adabu. Ukitumwa waenda, msikilize, usipigane ovyo, usigombane na mtu, wewe kuwa tu mtiifu, utakuwa mtoto wa Bwana. Kwa hayo machache, Mungu awabariki.
Qurani unasoma kitabu gani? Hmm?
Methali 9 mstari wa
Mstari ngapi?
10.
Sawa. Ah, mwingine?
Napenda iko sawa.
Ah, next. Mwingine? Pita.
Amen.
Mmelala?
Hatujalala
Mmesinzia? Ah, tusimame tuombe. Tusimame tuombe. Semo, tafadhali tuombee.
Zol.
Ah, basi Manu tuombee.
Simama wewe.
Tuombee. Manu mkubwa tuombee.
Delila.
Harakisha Manu mkubwa.
Omba.
Tuombee. Hujui kuomba?
Najua sasa.
Victor tuombee.
Chopras, chopras.
Kwa hiyo mtu yule anaambiwa asiafanye haraka jamani.
Yes. Nina macho na tuombe.
Nini sasa?
Baba, nasema la asante kwa ajili ya siku ya leo.
Asante Yesu.
Ndio Yesu.
Tena kama sasa mtumishi wako anapoenda kutupa neno Baba. Nenda kasema jumla Baba kusema ni asante Baba.
Ndio Yesu.
Kanena Baba tunene hata kusema ni asante Baba.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Amina. Msifu Yesu.
Amina.
Msifu Yesu tena.
Amina.
Wangapi ambao wanijui? Kwa majina, kwa wale wasiojua, anaitwa Peter John Moyo. Amina.
Amina.
Amina. Mnaweza kukaa tafadhali. Tutaenda kusoma katika kitabu cha Methali mlango wa 6 mstari wa kwanza. Waefeso mlango wa 6 mstari wa kwanza. Amina.
Amina.
Inasema
Methali ngapi?
Najua.
Waefeso mlango wa 6 mstari wa kwanza.
Najua.
Mlango wa 6 kwanza.
Enyi watoto.
Enyi watoto.
Watiini
Inasema hivi ya kwamba enyi, nyamaza.
Enyi watoto.
Inasema ya kwamba enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Amina.
Amina.
Inasema kwamba
Mtiini nani?
Watiini wazazi wenu.
Wewe ndo watatu, mimi ndo
Mtiini nani?
Watiini wazazi wenu
Watiini wazazi wenu.
Kwa sababu gani?
mimi.
katika haki.
Kwa sababu ndio
Amri ya kwanza.
ya kwanza. Aha, sawa.
Amina.
Amina.
Biblia inatuambia ya kwamba enyi watoto watiini wazazi wenu.
Ile nikimaliza kujibu nitakwenda
Amina.
Amina.
kusoma.
Inamaanisha kwamba mtii wazazi wenu, sio wazazi wenu wa mwili ama sio wazazi wenu wenyewe wamewazaa peke yake.
Amen.
Mnaweza hata kuheshimu hata watu ambao wana majirani zenu wakiwatuma, mwaweza kuenda. Amina. Si eti wewe ukitumwa na mzazi wako na mtu mwingine jirani unasema ule si mamangu siendi, lakini mamako akikutuma unakimbia mbio.
Amina.
Hiyo si heshima. Utakuwa unamfurahisha mamako, lakini utakuwa unachukiza majirani. Amina.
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 Hey, baba.
Amina.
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 Endelee. Katika Bwana. Amina.
Amina.
Hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amina. Unaheshimu baba yako na mama yako. Baba yako na mama yako ni Mungu wako wa pili. Amina.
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 Pastor, niko na swali.
Amina.
Majirani ni wangapi? Wa sita, saba.
Majirani ni watu wote mnaoishi karibu nao.
Najua.
Mbona ulikuwa wauliza?
Ni watu wa jamii ambao
Nauliza ni Mungu wangapi?
Sasa kama wajua ulikuwa wauliza.
Kama umesema wazazi ni Mungu wa pili, wewe majirani ni Mungu wangapi? Watatu, wa sita.
Nitakujibu mtumishi, ngoja aendelee. Yeye nitakujibu mimi. Naendelea, endelea.
Pastor Jike.
Maana yake
Epo. Pastor najua nafunza nini.
amri hii ndiyo amri Yenye amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia.
Pasta, tusikii maneno yako. Ah, la haula.
Amina.
Amina.
Sijaelewa kitu.
Inamaanisha kwamba amri ya kutii ndiyo amri ya kwanza ambaye Mungu alitoa. Amina.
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 Utii wazazi si kutii mzazi peke yake, ni kutii mtu wote ambaye amekuzidi umri na miaka kama 5 ama ngapi.
Kwani anaelewa na miaka moja pekee?
Upate heri ukae siku nyingi katika dunia, kwa maana ukitii utapata heri. Wazazi wako watakuwa na kubariki na hata majirani watakubariki, wengine watakuletea zawadi. Hujui mtu mwenye heshima huwa siku zote anapendwa. Amina.
Amina.
Mtu mwenye akitumwa ameenda mbio huwa siku zote wanampenda majirani, marafiki.
Mtumishi na swali.
Amina.
Amina.
Hivyo ndo utapata heri, utakaa siku nyingi katika dunia. Uko na swali? Uliza, uliza.
Topic ni
Ngoja. Topic ni heshima,
Kwanza tutasema heshima.
kutii,
Heshima na kutii ama
Adabu. Adabu. Ama
hivyo zote, kutii ama adabu.
wewe angalia kule mbele, pasta yuko.
Upate heri.
Kama kuna kitu
Ukiheshimu wazazi wako utapata heri, utakaa siku nyingi katika dunia.
itabidi
Amina.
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 Na kwa hayo machache upate kubarikiwa.
Pate kubarikiwa.
Nakubali.
Safisha. Sasa.
leta hapa, leta. Kwenda kupeleka. Umesha kupelekea basi.
Ishara.
Mistari.
Madam
Ale.
Aaron, tuombe. Simame tuombe, simameni, simameni. Tuombe, tuombe.
Funge macho na tuombe. Baba, nasema ni asante kwa ajili ya siku ya leo Baba.
Asante.
Baba, angalia mtumishi wako ameweza kwenda pale mbele kukuhubiria Baba. Wacha ukamfunike Baba. Kitakachotoka si chake ila chako Baba. Sifa na shukrani zako katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amina.
Tunaweza kukaa. Amina.
Amina.
Topic ya leo ni heshima. Na kitabu ni Mathayo mlango wa 15 mstari wa 4. Amina. Inasema, kwa kuwa Mungu alisema, mheshimu baba yako na mama yako, na mtukanaye babaye au mamaye kufa na afe.
We, uko huku kwa hawa ama kwa kwako? Unasikiza kile kinafundishwa huko ama ni michezo?
Hii inatufundisha kwamba tuwaheshimu wazazi wetu na hata majirani. Watakapokutuma uende na hata uwasikize, maana hapo utakuwa unapata heshima nyingi. Na Mungu anapenda uanze na wazazi na majirani, alafu ndio ufuate yeye. Yaani utubu dhambi zako zile ambazo umefanya. Amina. Na usipomtii mzazi wako au jirani, utakufa kiroho na kimwili. Amina.
Amina.
Mzazi wako akwambia usiibe, wewe unaanza kuiba, unashikana na group mbaya. Ukishashikana na group mbaya, haya unaanza sasa kuiba zile vitu kubwa kubwa, mnaenda kwa nyumba za watu, mnaingia, mnabomoa, mnaiba. Na siku moja mzazi wako ataja kulaani, atakwambia wewe siku moja utaja kufa na mimi sitai kuja kukuokoa. Amina. Na inaweza tendeka hivyo, na ndio hivyo utakuwa umekufa kimwili na kiroho.
Amina.
Amina. Na leo machache, mbarikiwe.
Amina.
Haruni umesoma nani picture? Soma.
Yeye umesema?
Topic ni heshima, alafu Mathayo 15 mstari wa 4.
Mathayo 15. Ni heshima hivyo hivyo sasa.
Heshima.
Haya, next.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Wewe keti, sijakwambia usimame. Tumsifu Yesu.
Amina.
Ah, nimesema mtu asiegemee kiti. Nilisema mtu asiegemee kiti.
Msikize mwalimu aliye mbele yenu.
Kiti.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Tumsifu Yesu tena.
Amina.
Leo mmekuwa watoto wazuri, mmesikiliza neno. Tumsifu Yesu.
Amina.
Acha pia mimi niweze kuwahubiria. Victor, tuombee.
Funga macho na tuombe. Baba, nasema na asante kwa ajili ya siku ya leo Baba.
Asante Yesu.
Mtumishi wako amepanda pale mbele Baba, acha aende ikasema tunda mema anapoenda kunena Yesu Baba. Asinene yeye bali acha ukanene yeye, tusema ni asante Baba. Acha tukajae na chakula cha roho, tusema ni asante Baba. Na anayekuleta Baba na atakuamini.
Asante Yesu. Amen.
Niko na swali. Nimesema mtu aketi. Nimesema watu aketi.
Hapana.
Mbona mnaketi?
Tulikuwa tumesahau.
Mnasahau, mmeanza kulala eh? Wanafunzi, mmeanza kulala.
Kwa wewe.
Haya, mnaweza kuketi. Kifungu cha leo ni Zaburi 31 mstari wa kwanza. Inasema, nimekukimbilia wewe.
Samahani.
Nitasema
Fight.
Zaburi ngapi?
Zaburi 30 mlango wa 31 mstari wa kwanza. Topic kimbilio.
Kimbilio. Hiyo ni ile ya jana nafikiri. Ilikuwa jana?
Nimekukimbilia wewe Bwana. Hapo unaambiwa, hapa unaelezewa, nimekukimbilia wewe Bwana. Umeacha kila kitu, umeachana na mambo ya dunia, umeacha mambo na ulevi, umeacha mambo na kuvuta sigara, kula vitu hapo mtajua wenyewe. Tumsifu Yesu.
Amina.
Hapo umeambiwa yaani hapo unaambiwa nimekukimbilia, inamaanisha ameacha kila kitu, ameweka nyuma, amemkimbilia nani?
Yesu.
Ehe. Kumbe mnasikiliza eh? Nisiaibike milele. Hapa unaambiwa ukiwa unavuta bangi utakuwa unaiba, una nini, unaibika polepole mpaka hata ukipita mahali unaambiwa ah, huyu si ndio yule mwizi huyu. Acha nitupige, hata utakuwa unasengenywa kila kona, unasengenywa wewe. Ukipita hivi watu nakuangalia, ule si ni yule mwizi huyu, si alifanya hivi na hivi. Mnataka kuwa hivyo? Mkiwa mtu akikuwa mkubwa anataka kuwa nani?
Pesa.
Kila mtu akija anataka kuwa mwingine anataka kuwa mpishi, mwingine anataka kuwa mama kibanda, mtajua wenyewe. Tumsifu Yesu. Kwa haki yako iniponye, inamaanisha we
Wewe msikize huko mbele.
mbona mmeanza mchezo na kuongea ongea kwa darasa yangu
Sikizeni mbele. Mtatoa amri mchapo mchapo eh.
hapa? Unaambiwa kwa haki yako uniponye. Hapo naambiwa hata Yesu Kristo atakuwa anakuonea huruma. Umeacha kila kitu nyuma, si ulevi umeweka kando, si kuvuta sigara umeweka kando, si uwizi umeweka kando, umemkimbilia yeye ili haki yake
Niponye.
ikuponye na nini? Ulevi, sigara na kuaibika. Tumsifu Yesu.
Amina.
Ikikuponya unaokoka kuvuta sigara, utakuwa unavuta sigara tena?
Hapana.
Ukiacha kuvuta sigara utaambiwa ah, huyu alikuwa anavuta sigara, alikuwa mwizi, lakini akaenda kwa Yesu, sasa amekuwa mzuri, mtakatifu, hata nasaidia wazee kufanya kazi, si ndio? Ama nani anataka kuwa mlevi hapa?
Ndio. Sitaki.
Nani anataka kuwa mlevi?
Hakuna.
Kama unataka kuwa mlevi nyosha mkono. Hakuna.
Ndio.
Ama mnataka kuaibika?
Ndio.
Mnataka kuaibika? Ah, mbona ni mtu mmoja? Mtasimama. Mnataka kuaibika? Kama hamtaki kuaibika, mnamkimbilia nani?
Yesu!
Na msipomkimbilia mtafanywa nini?
Tutaibika.
Ehe. Hasa mkiaibika, hata wazazi wenu wataona haya kuwatembelea. Ama nana si mzazi atakufukuza nyumbani kwake, ama nani anataka kufukuzwa na mzazi wake?
Atawafukuza. Hakuna.
Na pia utakuwa umemkasirisha mzazi, hata anaweza kukunani, anaweza hata asikupende tena, anaweza hata asikupende tena, ama anaweza hata akakufukuza kwambia toka hapa,
Akakuvunja. Hata kukukanyagia nyumba yako.
atakwambia toka hapa kwa nyumba yangu, wewe si mtoto wangu tena, si ndio?
Ndio.
Nani anataka kuwa hivyo?
Sitaki.
Fimbo itaanza kutembea tena. Mmeelekea karibu, mbona mmenyamaza?
Kwa sababu wamelala.
Mmekunywa uji? Nimesema mtu asiegemee viti, mbona wengine mnaegemea? Tumsifu Yesu.
Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Nani anataka mzazi wake awe asimpende tena?
Hakuna.
Hakuna, si ndio?
Ndio.
Na kwa hayo machache, Mungu awabariki.
Mwalimu.
Kimbilio.
Mmekamilika?
Ndio.
Bado nani? Huyu tuko naye kweli?
Jesus.
Ha? Mtu amekuja saa hii hata hana kitabu.
Amekuja sahihi hata hajafika hata dakika.
Ha? Asifiwe Bwana Yesu.
Amina.
Asifiwe tena Bwana Yesu.
Amina.
Jana wangapi walikuwa jana? Lile peke yake na jana walikuwa jana. Ha.
Guys.
Vitabu viko wapi? Mimi leo nitaangalia kucha.
Get ready to kucha.
Leo nitaangalia usafi. Angalia usafi.
Get ready to kucha. Then we finish.
Usinifiche kucha. Usinifiche kucha, kaa weka vikucha vizuri. Huwa mtu anaweka hivi. Tena hiyo. Hiyo. Unaona hiyo? Hiyo unaiona hiyo?
Chapa chapa.
Haya, nyingine.
Chapa
Anakatangwa chikucha na nani huyu Harun? Harun.
Na Rosie.
Unamkata wewe?
Na Rosie.
Unakata? Rosi.
sijui wewe muulize huwa wakati
Kata na Rosie.
Ah, mwambie Rosi akate hiyo.
Joseph atamwambia
Umejaribu kidogo. Wangu akata na meno?
Meno leo angalii meno.
Ken. Ken vipi? Umejaribu Ken. Ah, mjomba. Haya, bakaba kwa. Vipi? Sasa mnaona hata huyu kijana mdogo huyu, angalia kucha zake, hakuna hata kucha ndogo. Amekata kabisa huyu. Eh? Huyu kwa smart huyu. Hata wewe pia. Dadangu ameenda, oh, nilikuwa hapa. Sawa, nilikuwa na shida kuona. Asifiwe Bwana Yesu.
Amina.
Ah, leo mimi niko katika mafundisho mengine tofauti. Umekula vitabu sana, sawa?
Ndio.
Umekula vitabu sana.
Ndio.
Hata kuandika umeacha, si ndio? Sasa leo mimi nataka kuuliza maswali kwenu, sawa? Mimi pia nataka mnifundishe leo. Sawa? Sawa?
Yes.
Swali langu la kwanza ni Yesu alizaliwa mji gani? Wakubwa mtanyamaza. Nataka kudili na hawa ambao wanajifanya wao ndio wanajua Sunday school. Nitaanza na wewe. Yesu alizaliwa wapi? Na uniambie mahali Yesu alizaliwa na alizaliwa wapi na akakulia wapi? Tumaliza, niambie alizaliwa wapi Yesu?
Mji gani? Yesu alizaliwa katika mji gani? Amsomi CRE, ni CRE shule amsomi.
Nasoma.
CRE hakuna. Wewe uko grade ngapi?
Bethlehem.
Uko grade ngapi? Na unamjasoma hizo vitu amsomi shule. Hujui Yesu alizaliwa wapi? Yaani tuko na wewe miaka yote hapa na hujui Yesu alizaliwa wapi?
Amin.
Hujui Yesu alizaliwa wapi wewe? Ha? Ha?
Ziwani.
Mji unaitwaje mji ule Yesu aliyezaliwa? Si ndio unataka huo mji? Bethlehem? Tumishi niambie. Yesu alizaliwa wapi? Jaribu tu hata kama hujui. Alizaliwa wapi Yesu? Tumishi, hebu nijaribu naye pia. Wewe niambie tu Yesu alizaliwa mji gani? Ha? Ha? Hiyo ni homa. Ni homa hiyo. Eh. Mbona ulianguka? Ulianguka? Ukiwa shule walimu walikuwa wanacheza mpira. Pole pole sana. Na wewe Yesu alizaliwa wapi? Ha? Eh?
Adui.
Nairobi.
Jesus.
Wewe? Ken?
Sijui mimi.
Sasa umefuata nini hapa? Haruni unaangalia watoto wako sasa, umeona? Sasa hawa ndio watu wamekolea Sunday school kabisa. Alafu sasa wanasema ati wanajua Yesu. Alafu wanasema Yesu ni kimbilio lao. Si umesikia hata Zaburi? Sasa unakimbilia wapi? Huyu hata huyu.
Nakimbilia hapa wakati hata hujui kwenye alizaliwa.
Na wewe utajaribu. Utajaribu. Alizaliwa wapi Yesu? Eh? Bethlehem.
Basi
Sasa huyu anajua Yesu alizaliwa Bethlehem. Keni hujui. Wewe unasema alizaliwa sijui Nairobi, sio?
Mimi si mimi.
Wewe hata hujui kabisa wewe.
Juu ya
Wewe hujui kabisa wewe. Eh?
Bethel.
Kekeni mtumishi. Asikie Bwana Yesu Kristo.
Amina.
Yohana 2. Wataka? Kimbia mara moja. Yohana 2. Sawa. Yesu alizaliwa Bethlehem ya Uyahudi. Zamani za mfalme Herode. Sawa.
Yes.
Mji wa Bethlehem ya Wayahudi ya
yawa
Wayahudi za kale.
zamani
Za mfalme Herode.
za mfalme
Herode.
Herode.
ni sawa. Yesu alizaliwa wapi?
Bethlehemu ya
Una kitabu cha kuandika. Mimi hiyo kitu nitakuwa ninauliza na mkikosa ni mimi nawachapa.
Fimbo za
Sawa, hiyo pesa nitakuwa mimi nawauliza, wewe kama hujui shauri yako. Nitarudia hiyo kila kitu. Jumapili kama hujui kwa kula fimbo.
Tafadhali.
Sasa ile mafundisho ya vitabu sijui Mathayo 5 sijui hapana. Sasa hivi nimeingia kwa maswali kabisa, mafundisho ya maswali.
Masomo.
Kama hujui na kupanga na kupiga pi, kesho utaulizwa mtihani, wewe utaanguka. Mtu unasinda hapa kila saa hapa, mwalimu akikuuliza wewe ati utasema oh, mimi sijui Yesu sijui alikuja na nani sijui hiyo swali kama hiyo.
Matele.
Hiyo ya kwanza kumjua Yesu alizaliwa wapi. Haujui. Hiyo umekula inaitwaje ile?
Ajere.
Fimbo.
Eh? Ati umeanguka mtihani hiyo, sio?
Mekula Ndio.
Eh? Unakula ile makazi ile. Ati umeanguka. Na wewe kila siku unafundishwa hapa na mwalimu. Yesu alizaliwa wapi? Eh?
Nairobi.
Eh? Wapi? Keni jibu bana, wacha matani bana.
Mombasa.
Si Mombasa.
Keni jibu bana, wacha matani. Alizaliwa wapi?
Bethlehem.
Ya?
Bethlehem.
Ya?
Bethlehem.
Bethlehem ya? Sema ya Wayahudi.
Ya ng'ombe. Ya Wayahudi.
Herode.
Herode.
Samani za mfalme.
Herode.
Herode.
Haya wewe. Yesu alizaliwa wapi?
Bethlehem.
Bethlehem. Maliza
Ya
ya Wayahudi ya samani za mfalme Herode, eh?
Wayahudi. Herode. Herode.
Yesu alizaliwa wapi?
Bethlehem. Ya Wayahudi.
Bethlehem ya
Yahudi.
samani za mfalme
Herode.
Herode, eh? Yesu alizaliwa wapi?
Herodi.
Nairobi.
Sema Bethlehem. Sema Bethlehem. Alizaliwa wapi?
Bethlehem.
Ya sema Wayahudi ya sama za
Yahudi.
Mfalme Herode. Sema samani sama za mfalme Herode, sawa? Yesu alizaliwa wapi? Mji wa
Nairobi.
Bethlehemu ya Wayahudi. Sema Wayahudi ya samani za mfalme. Yesu alizaliwa wapi? Ya sama za mfalme
Herode.
Nairobi.
hiyo. Sasa angalia, hiyo itakuwa ni zawadi. Mimi nitawapeleka pale mbele nyinyi wa Sunday school pale. Na hiyo itakuwa na zawadi hiyo. Mimi nimewaambia ninawataka kuwafundisha vitu. Sasa sitaki mambo ya kusoma vitabu, Bonza mbule tano sijui ngapi. Yesu alizaliwa wapi? Sama Bethlehemu ya?
Zakale.
Ngoja.
Milioni ngapi mbele
Bethlehemu ya?
Nairobi.
Zama za
Nairobi.
mfalme
Mfalme Herode.
mfalme
Konde.
Herode.
mfalme sema mfalme Herode.
Herode.
Nairobi.
Herode.
Yesu alizaliwa wapi?
Sana na elimu Nairobi.
Ya? Sema kwa usiogope.
Rich Concert Band.
Ya? Samaza
50 years of
Za Mfalme Herode.
eh? Mfalme Herode.
Concert Band.
Asifiwe Bwana Yesu Kristo.
Amina.
Yesu alipozaliwa katika mji wa Bethlehemu ya Wayahudi, ninataka nijue babake Yesu wa kimwili hapa duniani aliitwa jina nani?
Teacher
Joseph.
Nyinyi mtatulia.
Joseph.
Na wewe?
Ha?
Yesu babake wa kimwili hapa aliitwa nani?
Moses,
Ah, tulia mtumishi, tulia, tulia tafadhali. Yesu alizaliwa baba na babake wa kimwili aliitwa nani?
wewe
Babake Yesu aliitwa nani?
Joseph.
Babake Yesu?
Joseph.
Babake Yesu? Babake Yesu aliitwa nani? Babake Yesu?
Joseph.
Babake Yesu aliitwa nani mtumishi? Babake Yesu aliitwa nani? Eh? Wewe ulisema babake Yesu aliitwa nani? Eh. Ule anasema ni Moses, ainue mkono. Ule anasema babake Yesu aliitwa Moses. Inua mkono, aje kuinua kidogo kidogo. Ule anasema anaitwa Moses, anaitwa Joseph.
Joseph.
Ule anasema anaitwa Joseph.
Joseph James.
Haya, mama yake huyo Yesu, mama yake aliitwa nani?
Mary. Mary.
Mimi nitaenda round eh?
Mary.
Nani?
Ni Mary Magdalene.
Ma?
Mary. Mary.
Mama yake Yesu aliitwa nani?
Mary Magdalene.
Mama yake Yesu aliitwa nani?
Mary. Mary.
Mama yake Yesu aliitwa nani? Mama yake Yesu aliitwa nani?
Mary.
Mama yake Yesu aliitwa nani? Asifiwe Bwana Yesu Kristo.
Mary.
Ni vitu ambavyo nyinyi mko nazo lakini hamsijui, si ni kweli? Wewe ende ukaandike pale, utaandikiwa na mwalimu pale ule mtihani. Wewe kila Sunday school uko hapa. Unaanguka kabisa tena mchana mweupe. Unaulizwa Yesu alizaliwa wapi? Eh? Unasema ho, sijui alizaliwa sijui ni Thika, sijui ni wapi. Mwingine anasema na Nairobi. Anajaribu. Mtu anajaribu kujibu, afadhali ujibu ujaribu kuliko kutokujibu uanguke. Sawa? Kwa hivyo Yesu alizaliwa Bethlehem, Bethlehem ya
Wayahudi.
zamani za
Zamani za
Dida.
Ya Herode.
Tuambie Yesu alizaliwa wapi?
Bethlehem.
Eh?
Alizaliwa
Eh?
Bethlehem.
Bethlehem?
ya Wahuni.
Eh?
Herode ya Wayahudi.
Zamani za
Herode.
sasa. Unajua nini? Tunaenda kukakiri hicho kifungu, tunakariri sasa kwa pamoja. Hicho ni kifungu, itakuwa ni kifungu tunakariri kwa pamoja.
Pamoja.
Nikiuliza mimi Yesu alizaliwa wapi, nyinyi nyote mnanijibu kwa pamoja.
Pamoja.
Na tunamaliza kwa pamoja.
Pamoja.
Si mnajua kusema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo tunamaliza pamoja, si ndio?
Yes.
Mnajua kusema Baba yetu aliye mbinguni kwa pamoja tunamaliza pamoja.
Najua.
Na hiyo nayo pia tunasema pamoja, tukikariri pamoja tumalize pamoja.
Pamoja.
Yesu alizaliwa wapi? Nimesema tunakariri kama kifungu, tunaenda Yesu alizaliwa Bethlehemu ya Wayahudi sama sa mfalme Herode. Ni sawa? Kwa pamoja. Yesu alizaliwa Bethlehemu ya Wayahudi zamani za mfalme Herode. Ni sawa? Tunamaliza pamoja? Yesu alizaliwa wapi?
Ya Wahuni.
Zamani za
Herode.
mfalme.
Herod.
Yesu alizaliwa wapi? Mbona hatuko pamoja? Yesu alizaliwa wapi?
Bethlehemu ya Wayahudi.
Sasa mnakwama kwama mambo madogo madogo. Yesu alizaliwa Bethlehemu ya Wayahudi zamani za mfalme Herode.
Ya Wahuni. Correct.
Tuko pamoja ama tuko pamoja? Yesu alizaliwa wapi?
Bethlehemu ya Wayahudi zamani za mfalme Herode.
We, unaangalia wenzako ama usemi ama unaumwa? Nitahesabu 1 2 nikipiga 3. Kila mmoja aseme na tuseme kwa nguvu. Nyinyi wakubwa tulieni. 1 2 3 start. Yesu alizaliwa wapi?
Bethlehemu ya Wayahudi.
Shikanisha maneno. Nitakuja hapo kile nitakula pimbo. Kama hutaki kusema nyamaza ama utoke nje. Shikanisha maneno. Yesu alizaliwa wapi? Ya Wayahudi, zamani za mfalme
Bethlehemu Herode.
Herode.
Yesu alizaliwa wapi?
Bethlehemu ya Wayahudi zamani za mfalme Herode.
Yesu alizaliwa wapi?
Bethlehemu ya Wayahudi zamani za mfalme Herode.
Nimesema watu wasiegemee viti.
Ketini vizuri mtoe sauti. Yesu alizaliwa wapi?
Bethlehemu ya Wayahudi zamani za mfalme Herode.
Yesu alizaliwa wapi? Hiyo andiko inapatikana kitabu gani? Wameimba wimbo lakini hawajui kitabu kinapatikana wapi. Inapatikana wapi hiyo kitabu? Inapatikana wapi?
Weka vizuri.
Sema Mathayo 2:1.
Mathayo 2:1.
Mathayo 2:1.
Mathayo 2:1.
Yesu alizaliwa wapi?
Bethlehemu ya Wayahudi zamani za mfalme Herode.
Wewe inua mdomo wako utamke. Mbona nyinyi mnataka kukaa hivi ni kama hamuelewi mko wapi ama nini? Mnavuta bangi?
Jana kwanza jezi.
Yesu alizaliwa wapi?
Bethlehemu ya Wayahudi zamani za mfalme Herode.
Sasa kama ingekuwa ni sima inapita hapa sasa ingekuwa umesema ndonge 20, si ndio? Kitabu hicho kinapatikana ngapi? Mathayo ngapi?
Mathayo 2:1.
Mathayo 2.
1.
Yesu alizaliwa wapi?
Bethlehemu ya Wayahudi zamani za mfalme Herode.
Yesu alizaliwa wapi?
Bethlehemu ya Wayahudi.
Hapa Yahudi, hapa sisikii ya Wayahudi, sisikii ya Wayahudi.
Hakuna kosa hii.
Unasema Wayahudi. Wayahudi ni nini?
Waudi, Waudi.
Hakuna kitu kinaitwa Wayahudi.
Wauni.
Sema Wayahudi. Sema Wayahudi.
Wayahudi. Wayahudi.
Sema Wayahudi. Sasa ukisema Yahudi, Yahudi ni nini?
Wayahudi.
Kwani Yahudi ni ile ya kukukiza huko? Eh?
Ya Wahuni, Bethlehemu ya Wahuni.
Sema Bethlehemu ya Wayahudi, si ya Wahuni.
Wayahudi. Bethlehemu ya Wayahudi.
Mathayo 2:1.
Mathayo 2:1.
Mathayo 2 mstari wa kwanza
Mathayo 2 mstari wa kwanza inasema
inasema Yesu alizaliwa
Yesu alizaliwa
Bethlehemu ya Wayahudi
Bethlehemu ya Wayahudi
Zamani za mfalme Herode.
Zamani za mfalme Herode.
Zamani za mfalme Herode.
Zamani za mfalme Herode.
Bethlehemu ya Wayahudi.
Bethlehemu ya Wayahudi.
Zamani za mfalme Herode.
Zamani za mfalme Herode.
Yesu alizaliwa wapi?
Bethlehemu zamani za Herode.
Sasa nasikia sasa mnakwama kwama. Tutafundisha mpaka jioni na hakuna kitu mtashika. Akili yenu imejaa moshi. Yesu alizaliwa wapi?
Bethlehemu ya zamani Bethlehemu
Sasa
And go sleep.
ya Wayahudi.
angalia Dida. Angalia Dida. Hiyo sasa vifungu mnajua ukalili. Hiyo hata hiyo hamwezi. Kitu kidogo hicho, sio? Yesu alizaliwa wapi?
Bethlehemu ya Wayahudi zamani za mfalme Herode.
Herode.
Yesu alizaliwa wapi?
Bethlehemu ya Wayahudi zamani za mfalme Herode.
Mathayo ngapi?
Mathayo 2 mstari wa kwanza.
Yesu akazaliwa wapi?
Bethlehemu ya Wayahudi zamani za mfalme Herode.
Nani anaweza kukalili peke yake? Mimi nimemwambia hiyo.
Mimi hapa.
Sasa mimi nitakuwa ninatoa zawadi. Sasa saa hii sasa mambo ya kufundisha watoto bila zawadi hakuna saa hii. Sasa nitakuwa ninafundisha watoto na zawadi. Na ninawaambia kile kitu nawafundisha. Hamna vitabu nyinyi. Sasa mtaki vitabu. Na mimi pia hata kitabu naweza kataa. Yesu alizaliwa wapi? Mtu mkubwa kama Kenya anajua kula maviazi ya shilingi 50 na kifungo hawezi kariri. Mtu ambie Yesu alizaliwa wapi?
Bethlehemu.
Yesu alizaliwa wapi mtumishi?
Bethlehemu ya Wayahudi zamani za mfalme Herode.
Wewe.
Pigeni makofi huyo mtumishi. Pigeni makofi mazuri. Na wewe?
Bethlehemu ya Wayahudi zamani za mfalme Herode.
Pigeni makofi huyo mtumishi. Na wewe?
Bethlehemu ya Wayahudi zamani za mfalme Herode.
Pigeni makofi huyo mtumishi, makofi mazuri.
Bethlehemu ya Wayahudi.
Na wewe? Yesu alizaliwa wapi?
Bethlehemu ya Wayahudi zamani za mfalme Herode.
Si Wayahudi. Sawa, si Wayahudi. Bethlehemu ya Wayahudi. Sema Wayahudi.
Wayahudi.
Sema Wayahudi.
Wayahudi.
Ampigeni makofi. Na msije mkasema ya Wayahudi. Kuna wengine wanasema Bethlehemu ya Wayahudi, sawa?
Wauni.
Haya wewe.
Wayahudi.
Bethlehemu ya wauni.
Haya wewe na wewe eh. Twende. Yesu alizaliwa wapi? Sema vizuri eh.
Bethlehemu ya Wayahudi ya zamani za mfalme Herode.
Ampigieni makofi Dida.
Amina.
Makofi mazuri. Kweli sawa?
Mwenye
Sasa kukanyaga
Ehe. Anaitwa Bahari, mwana wa Bahari.
kanyaga acha kukanyaga gari.
Na tuambie Yesu alizaliwa wapi mwana wa Bahari? Yesu alizaliwa wapi? Ya Wayahudi, samani
Wayahudi zamani
ya mfalme
mfalme
Herode. Ampigeni makofi pia huyu mtumishi ni mzuri sana. Bwana anajaribu hata Kenya unashindwa na huyu. Akifika kama wewe utakuwa wapi? Eh, twende. Yesu alizaliwa wapi?
ya Wayahudi zamani.
Pigeni makofi huyo mtumishi, makofi mazuri sana. Nikitaja Mathayo 2 kuanzia mstari wa kwanza, sawa? Mimi ninasema Yohana Mathayo 2 mstari wa kwanza, nyinyi mnachukulia hapo. Yesu alizaliwa wapi?
Yahudi.
Nikisema Yesu alizaliwa wapi, mnasema Mathayo 2:1.
Yes.
Sawa, tunaelewa lakini. Yesu alizaliwa wapi?
Mathayo 2:1.
Ehe.
Bethlehemu ya Wayahudi zamani za mfalme Herode.
Swali Good. Jipigie makofi kwanza, jipigie makofi, jipigie makofi mazuri. Jipigie makofi mazuri. Nataka tuende hivi.
Na
Sasa tukienda hivyo, tutaenda mbali. Sawa? Yesu alizaliwa wapi?
Bethlehemu ya
Mathayo, Mathayo, Mathayo.
Kitabu, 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 umeacha kitabu, umeacha.
Yesu alizaliwa wapi?
Yesu alizaliwa wapi?
Mathayo 2 mstari wa kwanza inasema Yesu alizaliwa Bethlehemu.
Aha. Aha. Hata si inasema, sawa? Twende tu vile tulikuwa tunaenda. Nikiuliza Yesu alizaliwa wapi? Taja Mathayo 2:1, Bethlehemu ya Wayahudi, zamani za mfalme. Yesu alizaliwa wapi?
Mathayo 2:1 inasema
Ah, si inasema. Wache kusema inasema, wachana na hiyo inasema, sawa?
Manu acha kubembea na kiti. Wewe sit upright.
Wewe nenda tu vile ilivyo. Sawa, wacha kusema inasema, sawa? Ukisema inasema itakutoa timing, ni sawa?
Wewe sit upright.
Sawa. Tunasema Mathayo 2:1, Bethlehemu ya Wayahudi, zamani za mfalme.
Herode.
Sawa. Yesu alizaliwa wapi?
Mathayo 2:1 Bethlehemu ya Wayahudi, zamani za mfalme Herode.
Very good. Jipigie makofi mazuri. Jipigie makofi mazuri.
Very good.
Na kuanzia leo mtumishi, ukisimama hapa kufundisha lazima hicho kifungu kitangulie. Yeyote mnanisikia nyinyi wayuthi wakubwa. Yeyote atakayesema karibu karibu karibu. Ah, sasa mtumishi. Amina. Lakini sasa leo ni fimbo ngapi leo? Tukiwa ni tumehesabu ile fimbo ambayo iko na msamaha, tuchape ngapi?
Nyimbo zote
Sema tu jitolee, tuchape ngapi?
100.
Eh? 100 ni sawa. Sasa umechelewa sana.
Huyu chape zote.
Eh? Tumsifu Bwana Yesu. Na wewe tukuchape ngapi leo? Ya kuchelewa.
Dama, sindi.
Sema tu tatu.
Ken, ken, ken.
Tatu.
Sogea mwisho.
Dama yakuja.
Tumsifu Bwana Yesu. Wewe tukuchape ngapi?
Dama nakuja.
Wewe mweke mtoto chini.
Ya kuchelewa. Fimbo ngapi?
Wasogea mwisho.
Haya, enda kwa dama.
Manu sit upright.
Enda kwa dama mbio mbio
Keti vizuri.
Kaa pale.
mbio. Mbio.
Nimewasamehe kwa sababu umekubali kuchapa.
Sogea pale.
Lakini wewe hujakubali, wewe ndio ungechapa maana yake wewe hujakubali wewe. Asifiwe Bwana Yesu Kristo.
Amina.
Asifiwe Bwana Yesu Kristo.
We.
Amina.
Nimewaambia kwa sababu sasa hii tutafundishana vifungu.
Dama njoja.
Tutafundishana vipi nini?
Dama. Hapa.
Vifungu.
Ise keti nyuma, dama ije hapo.
Tutafundishana vifungu. Asifiwe Bwana Yesu Kristo.
Ize.
Asifiwe Bwana Yesu.
Amina.
Amina.
Si unaona hawa ndio wamekuja sasa, sio? Lakini ni mpaka pia tuingiliane nao, si pia wapate ile kitu tulikuwa tunafundishana.
Eh. Waingie box.
Nitaanza Dida. Mimi wewe hiyo kitabu unashikashika na uandiki ni ya nini?
Na kukatakata.
Situpie kuku kwa kule tu. Nitarudi tena.
Pate kukatakata tena.
Kwa Angela.
Ile fimbo yote.
Sifa siko kule huko zaidi tunafundisha kama unataka sifa siko kule. Asifiwe Bwana Yesu.
Amina.
Yesu alizaliwa wapi? Ah, mumeacha kitabu. Hii kitabu msiache.
Mathayo, Mathayo.
Yesu alizaliwa wapi?
Mathayo 2 mstari wa kwanza.
Aha. Ah, si inasema hiyo kitu nasema usiseme inasema. Sitaki inasema. Mathayo 2:1. Sawa, ukimaliza moja wewe tu nitajie tu. Mathayo 2:1. Bethlehemu ya Wayahudi, zamani za mfalme. Tutakuwa tumemaliza kazi. Lakini ukisema inasema, utaji hapo utatoa timing hapo. Sawa, utataja hiyo kifungu vizuri.
Vizuri.
Yesu alizaliwa wapi?
Mathayo 2 mstari wa kwanza.
Aha.
Bethlehemu ya Wayahudi, zamani za mfalme Herode.
Very good, jipigie makofi mazuri. Gladys, wewe najua wewe ni mwalimu, si ndio? Sasa mimi nataka unitajie peke yako. Yesu alizaliwa wapi? Aha. Very good. Damaris. Mathayo 2:1 inasema Yesu alizaliwa wapi?
Nairobi.
Bethlehemu ya Wayahudi. Zamani.
Zamani za mfalme Herode.
Twende tena.
Yesu alizaliwa wapi?
Mathayo 2 mstari wa kwanza. Bethlehemu ya Wayahudi, zamani za mfalme Herode.
Mathayo 2 mstari wa kwanza. Yesu alizaliwa wapi?
Bethlehemu ya Wayahudi, zamani za mfalme Herode.
Bethlehemu ya Wayahudi, zamani za mfalme.
Herode.
Bethlehemu ya Wayahudi, si ya Wayahudi, sio ya Wauni. Wengine wanasema ya Wauni.
Abi,
Sawa?
acha kucheza. Sikiliza.
Ida, nani jamani, sio Bethlehemu ya Wayahudi, ya Wauni.
Nimesema hata segemee viti.
Ya Wayahudi. Sema Wayahudi.
Ya Wayahudi.
Zamani za mfalme.
Wewe pia.
Herode.
Mathayo 2:1 inasema haya, sasa hapo unaona sasa nikisema hivyo unaona. Sasa Yesu alizaliwa wapi?
Mathayo 2:1 Inasema.
Aha. Inasema achana nayo. Mkisema inasema itawatoa timing. Hiyo nasema inasema. Maana ukisema inasema Yesu alizaliwa, ama tuiweke, lakini itakuwa ni nzito, mtashindwa na hiyo kuisema, sio? Mnaweza sema Mathayo 2:1 inasema Yesu alizaliwa, mnarudia tena hivyo. Yesu alizaliwa Bethlehemu ya Wayahudi, zamani zake mfalme Herode. Hebu tuijaribu. Hebu tuijaribu. Hebu tuijaribu.
Mathayo 2:1 inasema Yesu alizaliwa Bethlehemu ya Wayahudi zamani za mfalme Herode.
Inasema Yesu eh iko sawa hiyo?
Ndio.
Mtatembea nayo sawa ama?
Ndio.
Turudie tena.
Mathayo 2:1 Yesu alizaliwa Bethlehemu ya Wayahudi zamani za mfalme Herode.
Very good, jipigie makofi mazuri. Sawa, mko sawa sio?
Ndio.
Haitawatoa timing, si ndio?
Ndio.
Mathayo 2:1. Sirudie hapo. Mathayo 2:1 inasema
Mathayo 2:1 inasema Yesu alizaliwa Bethlehemu ya Wayahudi zamani za mfalme Herode.
Very good, jipigie makofi mazuri.
Wape nduru.
Sawa watumishi, yeyote atakaye hapo asema hiyo ndio kitakuwa kifungo cha matangulizi. Hawa watoto hawajui Yesu alizaliwa wapi.
Amina.
Wengine wanasema Nairobi, wengine wanasema sijui
We
Kisii.
ya wahuni.
Kisumu, wengine sijui wanasema wapi.
Wengine nasema ya wauni.
Eh? Wengine wanasema sijui ya wauni, si ndio? Eh?
Wengine nasema ya uji.
Wengine wanasema Mombasa, si ndio?
Wengine nasema ya wauji.
Wewe.
Lakini ndani yetu, ndani ya mioyo yetu amezaliwa kwa sababu sisi tumemkubali, ni sawa?
Wewe. Nikuelewa kuelewa.
Ile sasa imani, sio? Imani ndio tumeichukua tumeiweka ndani yetu, sio?
Wewe unadhani kati yao wanaegemea.
Kwa hivyo Yesu amezaliwa ndani ya mioyo yetu, lakini zamani zile za mfalme Herode alizaliwa wapi?
Wako odd one out. Cha kuegemea.
Huko kwa Wayahudi, sio? Lakini kwa saa hii sasa si Wayahudi tena. Sawa? Sasa si Wayahudi tena, ni ndani ya mioyo yetu.
Tena
Sasa hivi umemkubali, sio? Amezaliwa ndani yako, ni sawa? Eh? Sasa hivi tumemkubali Yesu, amezaliwa ndani yetu, sawa? Si Wayahudi tena. Si wapi? Si Nairobi, ni sawa? Nani alikuwa anasema Nairobi?
Nairobi yule
Nairobi.
Tumsifu Bwana Yesu Kristo.
Tano.
Si yeye, ni
nilivutiwa
Ni sawa?
yule
naye
Iko sawa?
pale.
Nairobi.
Mathayo 2:1 inasema, Mathayo 2:1,
Wewe nyamaza.
Mathayo 2:1 inasema Yesu alizaliwa Bethlehemu ya Wayahudi zamani za mfalme Herode.
jipigie makofi mazuri na shangwe na vigelegele. Sasa mimi nataka watoto wako namna hiyo.
Nasema peke yangu.
Nataka watoto wako namna hii. Nataka watoto wako namna hii. Mkiwa mko namna hiyo, mtatembea vizuri. Sawa?
Wewe acha kubeba na kiti, mbona usikii wewe?
Na mtabarikiwa. Na zawadi zenu mtapata.
Pata.
Zawadi zenu mtapata.
Mtapata.
Sasa basi, tutaenda moja moja, turudie moja moja, alafu sasa kuja twende ini jeno, alafu tumalize. Sawa? Sawa.
Aya.
Tutaanza kwa Ken. Ken simama.
Eh.
Tupashe.
Mathayo 2:1. Yesu alizaliwa Bethlehemu.
Sema inasema.
Inasema Yesu alizaliwa
Aha.
Utaanza kumtesa mwenzako chua.
Bethlehemu ya mfalme Herode.
Ah.
Mathayo 2:1 inasema Yesu alizaliwa
Kidogo jisikie pesa
Bethlehemu
Ya Wayahudi.
ya Wayahudi zamani za mfalme Herode.
Samani. Haya mtumishi.
Mathayo 2:1 inasema Yesu alizaliwa Bethlehemu ya Wayahudi zamani za mfalme Herode.
Aha. Aha. Very good, mpigeni makofi hiyo mzuri mtumishi.
No stigma, no stigma.
Stand up.
Aya.
Mathayo 2:1 inasema Yesu alizaliwa Bethlehemu ya Wayahudi zamani za mfalme Herode.
Pigeni makofi hiyo mtumishi. Next. Yesu alizaliwa, sema Mathayo 2:1.
Mathayo 2:1 inasema Yesu alizaliwa Bethlehemu ya
Inasema aha.
ya wauni.
Wayahudi
Aha. Samani.
zamani za mfalme Herode.
Pigeni makofi mazuri huyo mtumishi.
Amina.
Aha.
Nimeshinda
Mathayo 2:1 inasema Yesu alizaliwa Bethlehemu ya Wayahudi zamani za mfalme Herode.
Aha. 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 Very good, mpigeni makofi mazuri. Aha. Next.
Mathayo 2:1 inasema Yesu alizaliwa Bethlehemu ya Wayahudi zamani za mfalme Herode.
Very good, mpigeni makofi. Ah, mtumishi.
Amesema kupiga makofi.
Yesu kazaliwa wapi? Aha. Hapo peke yake. Bethlehemu ya Yahudi peke yake. Aha. Twende.
Mathayo 2:1 inasema Yesu alizaliwa Bethlehemu Wayahudi zamani za
Mhm. Aha.
Zamani za mfalme Herode.
mfalme Herode.
Pigie makofi mazuri. Ah.
Mathayo 1:2
Mathayo 2:1.
We, muza kelele
Aha.
inasema Yesu alizaliwa Bethlehemu ya Wayahudi
Aha. Ya Wayahudi.
ya
Samani.
mfalme Herode.
Mpigieni makofi huyo mtumishi.
huyu kunyuma
Yesu alizaliwa wapi? Yesu alizaliwa wapi?
Zamani za mfalme
Huyo amekuja saa hii.
umefanya hivi, umefanya
Zamani za mfalme.
Ah, sasa tutapiga moja alafu ndio ukimbie.
sasa
Haya. Sawa, hata huko chooni pia kila mtu anataka kwenda. Haya.
vile nitakupiga
Yesu alizaliwa wapi? Nipe kitabu, nipe kitabu. Yesu alizaliwa wapi?
Mathayo 2:1 inasema Yesu alizaliwa Bethlehemu ya Wayahudi zamani za mfalme Herode.
Yesu alizaliwa wapi?
Mathayo 2:1 inasema Yesu alizaliwa Bethlehemu ya Wayahudi zamani za mfalme Herode.
Mpigie makofi mazuri. Shangwe na vigelegele. Babake Yesu aliitwa nani?
Joseph,
Mamake akaitwa nani?
Mary Magdalene.
Mary,
Babake Yesu aliitwa nani? Ha?
Kisha inaitwa Mary, mama Yesu anaitwa Joseph.
Babake Yesu aliitwa nani? Ha? Joshua. Aliitwa nani? Sema Joseph. Sema Joseph. Joseph. Mamake anaitwa Mariam. Sema Mariam.
Mary.
Sawa. Tunarudia tena. Yesu alizaliwa wapi?
Mathayo 2:1 inasema Yesu alizaliwa Bethlehemu
Alizaliwa wapi?
Mathayo 2:1 inasema Yesu alizaliwa Bethlehemu ya Wayahudi zamani za Mfalme Herode.
Very good. Ulijibiwa swali lako likaridhika. Yeyote ako na swali?
Swali.
Mtu yeyote ako na swali?
Any question?
Umeshika?
Mtu yeyote ako na jambo?
Umeshika.
Mtu yeyote ako na jambo?
Nimeshika.
Hiyo itakuwa wimbo.
Nimeshika.
Ukilala, ukikula sima yako, ukishuta, ukumbuke hiyo.
Usisahau. Kiara.
Juma
Omba.
ngapi?
Ukitaka
Ijumaa inaitwaje?
omba.
Jumamosi si Samueli hiyo. Jumapili. Nitauliza kwa zawadi. Nitauliza kwa zawadi. Si una kitabu ungeandika?
One by one, one by one.
Na nimekuandikia kwa kitabu chako cha umbongo, sawa? Si una kitabu?
One by one, one by one.
Nimekuandikia kwa kitabu chako cha umbongo. Utafsiri hapo na uongee hapo, sio? Wewe andika hapo. Si una kitabu hapa, sio? Sawa? Si hamna vitabu hapa. Hiyo Jumapili nitauliza kwa sawa? Yule mtoto yote atapata hiyo, kuna zawadi yake nitamwekea.
Mathayo 2:1 inasema Yesu alizaliwa
Umesikia? Josefu yuko wapi leo?
Umesikia zawadi eh?
Bethlehemu ya mfalme ya
Kumbe leo Josefu akiwa yuko hapa hakuna utukutu.
We sikilizeni mwalimu, sikilizeni mwalimu.
Wayahudi.
Ah, anaumwa na wapi? Aliumwa na meno?
Alitahiriwa.
Ah, ile si ugonjwa, ile ni kutafutiwa kwa ujana. Mwambie sasa, mwambie mwambie tutakuja kumsalimia huko.
Chinjwa.
Mwambie msalimie.
Anu, utaelewa.
Sasa angalia, yule ni mwenzetu sio? Nataka tusimame dakika 5 tumuombee uponyaji kwa Yesu. Dakika ngapi?
5.
Ule ni mwanajeshi wetu ule.
5.
Mtaje kwa sababu ya Yesu amfanyie uponyaji wala haraka. Na nyinyi hapa najua kuna wengine hawajapitia makasi hapa, si ndio?
Baraka.
Na nyinyi kesho mtapitia na tutawaombea, sawa? Na huyu pia tunajua hapa wako, sawa? Tusimame dakika 5 tumwambie Yesu ampatie yule kijana uponyaji wa haraka. Ikifika Jumapili au amepona, tuwe na yeye wapi?
Tusimame.
Ile si mambo ya kutubabaisha. Simameni. Na nataka mimi angalia tuabudu na kila mtu aseme
Simameni. Kila mtu aombe.
Simameni, simameni, abudu.
Josefu, sawa? Tumtamkie Josefu uponyaji wa haraka.
Tupa
Wa haraka Yesu mpatie uponyaji wa haraka, kile kidonda kipone, sawa? Asifiwe Bwana Yesu Kristo. Nani atatupatia wimbo wa kumwabudu? Tupatie wimbo wa maabudu wewe.
wewe.
Ule akimaliza wimbo wa maabudu kwa kifupi tu tunaingia kuomba.
Kama
Tupatie wimbo wa maabudu. Haya, kila mmoja apige makofi yake.
Wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, wewe Bwana.
Kwa nguvu, nataka kwa nguvu, nataka kwa nguvu kama watu ambao wanajiamini wanafanya nini? Sawa? Ni wewe Bwana.
Wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Mbona sisi makofi? Mnamwangalia yule, kila mtu atakuwa na makofi yake. Kwani ingekuwa ni sisi mngekuwa
Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Kwanza kwa holi.
Ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana.
Unastahili kuabudiwa wewe, ni Baba.
Unastahili kuabudiwa wewe, ni Mungu Baba.
Ni Mungu Baba.
Unastahili kuabudiwa wewe,
Sikii makofi, sikii makofi yenu, sikii makofi, sikii sauti.
Baba.
Oh,
Unastahili kuabudiwa wewe, ni Mungu Baba.
Unastahili kupewa sifa wewe, ni Mungu Baba.
Unastahili kuabudiwa wewe, ni Mungu Baba.
oh, ni Mungu Baba,
Ni Mungu Baba wewe,
ni Mungu Baba,
ni Mungu Baba
Mmoja atamke jambo. Kila mtu anataka kusikia sauti. Anataka kusikia sauti. Ombeni, ombeni sauti. Ombeni kwa sauti.
Ombeni, ombeni, ombeni.
Baba, ni asante uliye mtakatifu Baba, tunakushukuru kwa ajili ya maisha ambayo Baba yetu umetupatia asubuhi ya leo, kwa kila mmoja kwa wema wake Baba.
Sauti. Sauti, sauti, sauti.
Angalia Baba yetu tunavyokwenda kufunga ibada hii, lakini hatujafunga kazi yako Baba yetu. Wewe ni mwaminifu, umetujalia kwa kile ambavyo umetupatia asubuhi ya leo, tunakushukuru Baba. Tuko na kijana wetu mwenzetu hapa ambaye ni Josefu Baba, aliyepitia katika hali ya ujana, tunamwombea Baba katika kila kidonda Baba yetu ambavyo aliyopatana nacho, Yesu ukampatie uponyaji wa haraka. Nenda ukamguse mahali palipo na kidonda, apokee uponyaji wa haraka. Nenda ukamhudumie Yesu, tutakuwa na yeye hapa Jumapili ijayo kama ilivyo upendo wako. Tunaomba kwa ajili ya upendo wao, vijana wameshikana kwa upendo, watamke uponyaji kwa kijana mwenzao, na tuna imani wasi ya kwamba Baba yetu utasikia na utaenda kumhudumia na utamrehemu, utamtakasa kwa uponyaji na atapokea uponyaji wa haraka. Baba yetu uliye mtakatifu ni wewe, maana unaweza na unastahili katika utukufu wa jina lako Yesu Kristo, Bwana wa amani, uishiye na kutawala mfalme, na ni kwako Yesu Kristo nimepata kuomba na hata nikiamini.
Ah.
Tuseme neema.
Neema ya Bwana yetu Yesu Kristo na mapenzi ya Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele.
Baba.
Amen.
Baba yetu
Baba yetu uliye mbinguni,
Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko
kwenda pita
Uko mbinguni, utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe waliotukosea.
mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule
wako.